Karibu sana mdogo wangu.
Asante.
Sana. Karibu sana, hapa ndio nyumbani. Karibu sana ujisikie huru.
Ah, na huyu naye nani huyu?
Huyu ndo mke wangu huyu.
Ah, kumbe umeoa blaza.
Nimeoa.
Shemeji vipi?
Safi, karibu.
Sasa blaza, kumbuka mimi ndo nimeingia, lakini uliniambia una chumba kimoja. Sasa vipi?
Ndio, usiwaze sana, tutalala hapa sisi wote. Kuna godoro mbili hapa. Kuna godoro mbili, utalalia nani? Tutalala hapa chini, sisi tuna nani? Tutalalia hapa kitandani hapa, usiwaze.
Ah, sasa blaza, kumbuka wewe una mke ndugu yangu.
Ndugu yangu, hapa ni mjini, hapa ni mjini, usiwaze. Hapa ni mjini, usiwaze sana.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nalala chini, nyie mnalala kitandani.
Hivyo hivyo.
Ah, basi sawa, kwa kuwa maisha yenyewe ndo naanza, haina shida. Sasa nitafanyaje?
Karibu sana, pumzike hapa ndani.
Ah, asante.
Hapa ndo mjini sasa.
Yeah.
Haya maisha yote ya kijijini, ile vyote nilikuwa nafanya kijijini achana navyo. Sasa hivi ndo tunaanza maisha mapya kabisa hapa.
Sawa blaza, lakini jaribu kwanza kunitafutia ile kazi ambayo ulisema ili nikapige pige.
Usiwaze, usiwaze. Kuna sehemu ambayo nasikilizia kazi hivi. Ikishitukia pa nitakushitua.
Ah, kwa hiyo siku mbili tatu hizi.
Mimi kwa sababu hata na sasa hivi naingia kazini. Na kuna wakati na kesha, maana kuna wakati ambao si yani mazingira yanakuwa mbaya na kesha sasa. Utabaki na shemeji wako, usiwaze, yani jisikie hofu kabisa hapa nyumbani.
Unakesha?
Eh, kuna wakati nakuwa mbaya ndugu yangu. Lakini usiwaze, hamna noma hapo. Ni kazi.
Sasa blaza, ukikesha mimi nabakije na shemeji yangu?
Sina shemeji wako. Kuna baya.
Basi sawa, kwa kuwa mimi ndo na force mazingira ya kazi, nikishapata najua nitafanya nini.
Mimi kuna kazi ambayo nasikilizia, yani ndio yote nakujulisha sasa hivi. Na sasa hivi kuna abiria naenda kuchukua sasa hivi. Sasa baki salama, mtana nitawapigia simu baadaye, wakuandalie msosi baadaye.
Ah. Basi sawa blaza.
Sawa, baadaye.
Haya, kazi njema.
Asante.
Karibu shemeji. Shemeji? Shemeji? Ama niletee hizo hapo nguo zilizokuwepo hapo chini.
Ai wewe, hakuna nsichojua mpenzi chini ya jua, ndo maana nakwambia mpenzi, umeniweza, umeniweza tena umeniteka kama jia.
Vipi wewe? Unatafuta nini huku?
Mtoto.
Nakuja kulala huku na mmeo?
Kalala. Kalala yule jamaa.
Shemeji wewe, unajua nakuheshimu. Yaani unatoka kitandani, yaani wewe unatoka kitandani kwa mmeo unakuja kulala kwangu.
Nataka kulala huku. Eh. Kwani vibaya?
Eh, vipi wewe?
Njoo tulale sasa, unaendaje?
Sitaki, nimekwambia sitaki, achana na mimi. Rudi kalale kule.
Siendi.
Uende.
Ogopa nini?
Nimekwambia rudi kalale kwa mmeo.
Na kesho naondoka.
Sasa mke wangu, mimi naenda kazini.
Hapa watabaki na shemeji yako, sijui itarudi hapa. Naweza kulala huko au na nini? Najua mambo ya mishe za kazi.
Na huko huko?
Naweza kulala huko na nikiona kazi ikienda vizuri narudi. Hata kuna mtu amenipigia simu ndo nawahi. Na kuachia hapa kaela kama matumizi hapa. Tangalia cha kufanya.
Haya.
Baki na shemeji, mandalie msosi freshi. Hivyo hivyo. Tukutana baadaye.
Na wewe sasa nikuwekee? Nikuachie.
Nitakupigia simu.
Haya sawa.
Haya wae.
Haya kwa hiyo. Hivi shemeji una akili kweli wewe?
Hem, chunga kauli yako kwanza.
Hivi kweli mzima wewe? Wewe mzima?
Ndio mimi mzima, kwani wewe unaniona mbovu?
Wewe mbovu.
Ndio shemeji, nakuheshimu.
Sasa mnaheshimu nini? Yaani wewe kila siku nakufuata mara sikio kaka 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 nakufanya nini?
Okay, unataka kusema nini?
Kwani hujui?
Ndio mimi sijui.
Yaani wewe kweli wewe hamna kitu. Yaani wewe una akili. Sasa kwa nini mniangalie mimi hapa? Nina kasoro gani baba? Eh?
Unajua mimi shemeji.
Au mazoea huko wa kijijini kwenu?
Sikiliza, kilichonileta hapa mimi nimekuja kutafuta kazi tu, hakuna kitu kingine. Sawa. Kwa hiyo usisababishe mimi nije kugombana na kakaangu humu ndani, alafu tuanze kutafutana. Tuanze kuona na wabaya.
Sasa gombana naye nini?
Sasa wewe mambo gani unaonifanyia hapo? Unaona sahihi?
Ni sahihi. Wewe una akili na utabaki kuwa zezeta hivyo hivyo.